Waajiri kupitia maafisa utumishi wenu, tutende haki kwa watumishi wa umma ambao wanastahili kuhama, hamisho zao zimepitishwa, hamisho zimeridhiwa, tuache waende kuliko kuficha barua, kwa sababu kule anakoenda nako nakala wameipata ya yeye anakuja, wameshafanya mipango ya kumsubiri mtu aje, huyo mtu huku barua haipitishwi. Mimi naliongea hili sincerely kabisa. Kuna scenario mtu kashakaa miaka 10 hapa, mamlaka ya juu ambayo ni katibu mkuu utumishi imeona aende mtu sehemu, si ajabu na mbadala unaletewa. Imeona huyu mtu aende labda akahudumu sehemu fulani, barua inatoka lakini huku haionekani, inakuja inafichwa. Maana yake uchambuzi ulifanyika na ushauri ukatoka, aridhiwe kuhama. Barua imekuja, wewe unaibana. Kwa nini? Ni kumuonea mtumishi wa umma. Si sawa, mnabania haki za watumishi, lakini hizi za watu ambao ni ajira mpya, hizi zikataeni nyinyi. Kataa. Mkurugenzi, unaweza ukaandika pale kabisa na comment kwamba huyu ni ajira mpya, hajafikisha hata muda wa probation kuisha, kwa sababu sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma zinakiukwa, na sisi tupo kufuata sheria, taratibu na kanuni. Lakini vile vile inatakiwa atimize miaka mingapi kwenye eneo la kazi? 3. Nyinyi sio sehemu ya watu kuja kuingilia kwenye utumishi wa umma wakatafuta kwingine. Hata Watanzania waliokuwa Kigoma wanastahili kupatiwa huduma na serikali yao.
Asante kwa kusikiliza kero za watumishi wetu. Ni hakika wamepumua, na sasa nina hakika kwamba kazi itakwenda kuchapwa vizuri sana.
Nashukuru sana kwa ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri. Ameweza kutusaidia kujua mambo mengi sana, na pia tumeweza kutoa kero zetu nyingi sana ambazo kwa kiasi kikubwa ameweza kuzifafanua kwa kiasi kikubwa sana. Watumishi wengi walikuwa kuna mambo mengi walikuwa hawafahamu. Hasa ukiangalia watu wamezungumzia swala la kikokotoo, mheshimiwa ameweza kupita vizuri, ameweza kuonesha nia nzuri kwa watu ambao wanapenda kufanya kazi. Wakiishi Kigoma, Kigoma inafunguka, Kigoma inakwenda kuwa nzuri chini ya usimamizi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaamini kwa ujio wake huu mambo yanakwenda kuwa mazuri na tunaenda kusimamia kazi zetu kwa jinsi alivyotutia moyo.
Kazi iendelee.